Sahau labda Kasulu ndo kuna changamoto kidogo. Kuna changamoto ambayo niliona Kasulu kuhusu safari, mambo ya uvaaji. Kama mimi nilikuwa nimezuiliwa, nilikuwa nimevaa kiatu cha wazi, nilikuwa nimezuiliwa sitasafiri mpaka niwe na kiatu cha kuingiza.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Hello, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Natumaini popote ulipo uko poa na unaenjoy life. Bwana, mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane na hii hapa ni Son TV. Lakini kwenye platform zote kuanzia YouTube na sehemu zingine tunapatikana kwa jina la Shabani Osée Ngena. Bwana, nikukaribisha katika kipindi kizuri hiki. Tuko na bimdada ambaye tunamuona mbele ya kamera zetu, ni mrembo kweli kweli. Tunakuja kupiga naye mastori, nadhani bado ni mgeni sana hapa kwetu USA katika state ya Oregon. Tutaka tujue mambo machache kumhusu, changamoto na mambo aliyoacha kule, nini amemisi na vitu vingine kama hivyo. So kaa hapo hapo kupata kila kitu kutoka hapa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Kwanza niseme karibu sana Marekani.
Asante sana.
Yeah, naona baridi kidogo inasumbua au sio?
Yaani sana, sana.
Naona hujazoea.
Sijazoea kwa kweli.
Okay, watazamaji wangetamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Beatrice.
Yeah.
Beatrice, una muda gani hapa Marekani?
Hapa nina miezi 3.
Naamini tayari kidogo umeanza kuzoea zoea mazingira.
Kidogo sio sana.
Okay, vipi maisha ya Marekani kwanza unaionaje, tuanzie hapo.
Mazuri nimependa.
Okay, hebu tuambie tu kidogo kwa ufupi, safari ilikuwaje kuanzia kule mpaka kufika hapa? Safari ilikuwaje njiani? Mambo yalikuwaje?
Safari ilikuwa ni nzuri, tulisafiri vizuri na tukafika salama kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Watazamaji, kama unavyoona ni Beatrice, lakini kidogo baridi inasumbua, mtuvumilie kidogo na mtuelewe. So mambo yalikuwa mazuri, amkupata shida yoyote njiani, labda kusumbuliwa na mambo tofauti?
Hamna, hatujapata shida yoyote ile.
Okay, kwa sababu tunasikiaga pale kuna mikola Kasulu, vitu vingi nini.
Okay, yani hapo ndo nilikuwa nimesahau, labda Kasulu ndo kuna changamoto kidogo. Kuna changamoto ambayo niliona Kasulu kuhusu safari, mambo ya uvaaji. Kama mimi nilikuwa nimezuiliwa, nilikuwa nimevaa kiatu cha wazi, nilikuwa nimezuiliwa sitasafiri mpaka niwe na kiatu cha kuingiza. Ikabidi kuna baba mmoja akawa ameniazima kiatu chake moka fulani hivi, ndo nikawa nimevaa.
Du, kwa hiyo kiatu kingesababisha urudi kambini.
Yaani mpaka niwe na kiatu cha kuingiza, akawa nagoma kabisa.
Ah, pole sana.
Asante.
Okay, hiyo ni changamoto, lakini nadhani mambo yalikuwa hivyo na siamini kama ungekosa kiatu kabisa. Okay, tuongelee basi maisha hapa Marekani, sijui unaionaje mazingira na vitu vingine.
Mazingira nimeyapenda. Nimeyapenda mazuri.
Unapatofautishaje hapa na kule ulikotoka?
Kule. Kwanza nimependa sheria zao ni nzuri. Hicho ndo kimenivutia zaidi.
Ni kitu gani ambacho unaona utazingatia sana hapa Marekani?
Nitakachozingatia? Sheria zao, hicho ndo cha kwanza. Yeah.
Okay. Hapa watazamaji, hapa ni Beatrice na mimi ni mmoja hapa ni Shabani Osée Ngena, kiongozi pekee aliyeingia madarakani na kumuuliza muhula bila kulaumiwa. Na mimi hapa wazee niko na Beatrice, tunapiga mastori kama kawaida kama unavyoona. Bwana Beatrice, labda tukitamani kufahamu pia maisha yako, labda ulizaliwa wapi na vitu kama hivyo.
Nilizaliwa DRC lakini nilikulia Tanzania. Yeah.
Kwa maisha yako yote makazi yalikuwa Tanzania?
Tanzania ndo nimeishi sana.
Oh. Kambini au Kigoma? Kigoma wapi?
Nimeishi Kigoma sana, ndo nimeishi sana.
Kigoma sana. Oh, kwa ni vitu gani umemisi sana kule Kigoma?
Nikebuka.
Mikebuka.
Yeah.
Hapo vipi hujaiona?
Hamna, sijajua sehemu wanapouza.
Ukijua utakuwa unaenda kila siku.
Kila siku.
Vipi vyakula vya wazungu wazungu hapa bado?
Vyakula vyao ndo sijavizoea kabisa. Sijavizoea. Kwanza ni kila natapika.
Kumbe kwenye ndege au kula atakula.
Hamna kitu.
Bali nadhani kila mtu ambaye bado anakuja Marekani anapitia changamoto ya chakula kinasumbua. Okay, nimeshukuru kuelewa kwamba mazingira unayazoea na kidogo kidogo. Baridi ndio hivyo tu. Okay, vipi kuhusu maisha yako ya kawaida? Vipi, umeolewa?
Yeah.
Umekuja na mwanaume wako hapa au vipi?
Amna, amebaki Afrika.
Oh, sasa amebaki kwa nini?
Amebaki tu. Kuna sababu ambazo zilisababisha asije. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeolewa na Mtanzania, alafu mimi nilikuwa ni mkimbizi na kule yeye alikuwa yuko kwenye fomu ile. Kwa hiyo ndio ilisababisha yeye abaki.
Da! Kwa hiyo kuja kwake hapa ni vigumu sana.
Sijajua maana sijajua mengi.
Ukipata fursa utampambania aje au ndo asahau kidogo?
Ah, hiyo ni lazima nimuite. Maana nimemisi kabisa.
Au sio? Ikishindikana labda kuja, ni uamuzi gani utaufanya? Utaolewa na mtu mwingine? Maana kuna washikaji wanakutazama.
Namna nitafanyeje kama ndio imeshashindikana?
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuwaambie bana, nafasi ikikosekana ya mwamba kuja, jimbo liko wazi.
Hamna kitu kama hicho.
Au umesema kwamba ikikosekana waje, au si?
Kwa sasa bado.
Ila muda ukiruhusu tutawaambia waje.
Sio sasa hivi, mpaka nipambane kwanza.
Labda itachukua labda miaka mingapi?
Hata miaka 3.
Watazamaji, mbona mingi hiyo? Hivi mnakubali? Amekuja lakini amemwacha mwanaume, na mwanaume asipokuja nafasi zipo, jimbo liko wazi mtazamaji. Hasa wasingo mnaonitazama. Hivi mnamuonaje eh? Toto iko fresh nini? Nitachukua nafasi kumwambia kameramani amuoneshe akiwa anatembea. Ndipo mtamuona vizuri. Au sio? Ya, ni kitu gani unamisi sana kule kwetu Checheni?
Kule. Nimemisi kisamvu.
Kisamvu.
Ya.
Jamani, hata hapa vipo. Siku kila kisamvu utajisikia.
Sio kama hivyo mazingira hatujazoea, hatujajua. Yeah, kisamvu, njegere. Yeah.
Okay. Ukipata nafasi labda kuwashauri watu neno moja wale ambao wanakuja maeneo ya kule afu hapo wanafikia kuharibika na ingia kwenye mambo mengi, unaweza kuwaambia neno gani?
Naweza nikawashauri wakija hapo Marekani pazuri, nimepapenda ni pazuri, lakini wakifika washike sheria. Yeah. Yaani wakishika sheria watapapenda. Yeah.
Watazamaji, huyu hapo ni Beatrice na tunaendelea kupiga mwingi na tunaelekea mwisho wa maongezi yetu kwa sababu ni msimu wa baridi kama mnavyoona, natetemeka natetemeka, ni hatari sana. Ila kwa sababu tunapenda kuletea kile kinachoendelea, basi tumeona tuvumilie baridi watazamaji. Bwana, labda nikupe neno la mwisho kabisa kwa masingo wanaokutazama ambao watasubiri miaka 3 wasogee
Ah, wasubiri. Yaani wasubiri tu, bado.
bado.
Bado sana.
Lakini sina
Maana akili yote bado iko Afrika.
iko Afrika.
Yeah.
Ila wanakupa miezi 6 au mwaka mmoja utakuwa umesahau midogo.
Ah, miezi 6 midogo.
Inaonekana mwamba unamisi sana labda.
Sana sana mno.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho unakimisi sana kwa mwamba?
Vipo vingi. Vingine siwezi nikavitaja.
Unaweza kuvitaja.
Yeah.
Ila hapo hapo malejendari wapo hapo.
Ah, wapo lakini siwaoni.
Hawaoni.
Siwaoni, sitaki kuwaona.
Wana hawaoni, sijui mmefelia wapi. Hivi tangu ufike hapa kuna watu washakuja kuja kuangalia angalia, kumekuja mgeni hapa, mtoto mzuri.
Ndugu zetu wa Afrika wapo. Wapo wanakuja wengi tu.
Au sio? Okay, labda uwape jamii yetu ya Wakongomani neno moja wanaokutazama la mwisho.
Nawapenda.
Nawapenda.
Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Bana, hii hapa ni Sun TV na tumeupiga mwingi kabisa na bimdada maarufu sana au mrembo kwa jina la, anajulikana kwa jina la Beatrice. Bana, hii hapa ni Sun TV, subscribe ili wa kwanza kabisa kupata update zetu. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane, kiongozi pekee aliyeingia madarakani na kumaliza muda bila kulaumiwa. Asante sana ndugu yangu, tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.